Tunatumai kwamba fedha hizo zitakuwa zimewasilishwa kwa wakati ili wanafunzi wanaotegemea wasiweze kuathirika. Na tukisonga mbele tukielekea kule Mombasa, wakazi Mombasa wamepewa tahadhari kuhusu uwezekano wa mlipuko wa homa ya dengue almaarufu Dengue Fever, huku madaktari wakifanya utafiti kuhusu ongezeko la ugonjwa huo. Akiongea na NTV katika hospitali ya Makadara, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Daktari Iqbal Khandwalla amewataka wakazi kuhakikisha wanaishi katika mazingira salama hasa baada ya mvua kubwa El Nino. Fatma Bogo anaarifu.
Maafisa wa afya ya umma kaunti ya Mombasa wameanzisha mchakato juu ya uwezekano wa mkurupuko wa homa ya dengu ili kuweka mikakati ya kufuatilia na kuzuia kusambaa kwake. Aidha, hadi sasa takwimu kamili za maambukizi ya ugonjwa huo bado hazijatolewa.
Dengue fever has been around, but what we are hearing, there could be a surge, but we are still investigating the same. Our public health department and disease surveillance team is looking into the numbers that we are getting over here, the diagnosing the people, the patient that we are diagnosing with dengue fever. And once we have those numbers, they will be relayed to yourselves.
Akiongea wakati wa kupokea viti takriban 20 vya walemavu kutoka kwa mfadhili Mombasa Cement, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Makadara Iqbal Khandwalla amewataka wakazi kuchukua tahadhari hasa katika maeneo ya maji yaliyotuama baada ya mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha na kuhakikisha wanaweka mikakati ili kupunguza maeneo ya mbu kuzaana.
We also need to make sure that our environment is not conducive for mosquitoes to breed, etc. So that onus is on us and every household and every individual. I think the rains are down now, so hopefully the dengue fever will also be going down.
We are very happy that all these government agencies are also assisting Coast General in ensuring that the wananchis are receiving appropriate medical care.
Dalili za homa ya dengu ni pamoja na maumivu ya kichwa, joto jingi mwilini, kutapika, maumivu ya tumbo na kuumwa na misuli. Maafisa wa afya ya umma wanasema ni vigumu kutofautisha homa ya dengu na malaria na wanahimiza wote wanaohisi dalili hizi kutafuta matibabu hospitalini. Fatuma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.